Magoli ya kufungwa. Msimu uliopita walifungwa goli 6, msimu huu wamefungwa goli 4. Msimu uliopita walifunga goli 5, msimu huu wamefunga goli 5. Improvement pekee ya Yanga kwa mujibu wa takwimu ni magoli ya kufungwa, ndio wamepunguza kutoka 6 kuwa 4.
Yes.
Kuna watu ambao wameanza kubeza ubora wa Yanga, wanasema Yanga bado hajafika level za Simba. Ni sahihi au tunawakosea heshima?
Tunawakosea heshima kwa sababu wapo kwenye daraja lao tofauti na Simba pia wapo kwenye daraja lao tofauti. Hakuna ambaye amefanikiwa sana kwa sababu hata kuvuka hatua ya robo, kufika robo na kucheza nayo sio mafanikio ambayo ndo yanatakiwa kupimwa kama kipimo, lakini kuyafikia robo fainali ni hatua ambayo Young Africans imekwama kwa hii misimu miwili ambayo inaonekana kuwa kwenye ubora kuliko Simba.
Ni hatua.
Labda fakti ije hapo kwamba kwa sababu inaonekana kuwa bora kuliko Simba, lakini Simba kutokuwa bora sio kesi ya Yanga, ni yeye mwenyewe na kesi zake.
Ni yeye mwenyewe.
Yanga naye kukwama kwenda ni kesi zake, sio kwa sababu hajafika ubora wa Simba, kwa sababu ndani anatawala kwa hivi sasa. Kwa hiyo iko vice versa. Ila sababu za Young Africans wao wenyewe nadhani ni kujipa malengo madogo. Msimu unaanza huu walijipa malengo ya group stage.
Yeah.
Msimu uliopita pia ilikuwa group stage, ilikuwa ni kwa sababu ya muda mrefu ambao walikuwa hawajacheza hatua hizo na kuitafuta robo finali. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kwao kujipa hayo malengo, kujipunguzia pressure. Chochote ambacho kilikuwa kinakuja kwao ni faida.
Lakini walibadilisha gia angani baada ya mechi mbili.
Ni hizo waga sasa ni Kevo, Alikamwe, hizo ni waga ni za furaha.
Walibadilisha wenyewe kwenye mkutano kabisa official wa
Lakini
Baada ya draw, baada ya draw.
klabuni baada ya draw na draw ya Algeria, wakati Ahly anakuja hapa.
yes.
Wakabadilisha malengo kwamba bwana mchongo ni robo, kocha naye akawa anaongea robo, timu nzima.
Ambao ni furaha. Ni furaha, hayo ni furaha. Mimi nayachukua yale ya mwanzo wa msimu kwa sababu ndo waga malengo mama. Haya ya furaha katikati huwa ni possibility. Ukiona inawezekana unajiongezea kishinikizo kidogo, lakini tayari ile mentality ilikuwepo. Lakini wakaja kucheza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa kwenye msimu wa bahati mbaya sana. Nimetazama timu zote zilizoshiriki hususan zile zenye profile kubwa. Petro, umeona performance yao ambao walikuwa kwenye group la Simba.
Petro, yes.
Mamelodi waliokuwa kwenye group sawa na Al Hilal wa Omdurman, performance yao nimeitazama.
Al Hilal Omdurman ya.
Al Ahly mwenyewe ambayo alikuwa group moja na Young Africans, nimeona performance ya Experience, nimeitazama, nimeiona. Ni kwa sababu sijui ya uwepo wa AFCON, sija enjoy performance ya group stage kwenye almost timu zote kubwa. Kwa kulikuwa na factor ambayo ni yawezekana imezikumba timu zote za Afrika kwenye kuwa na performance fulani ya kawaida na ya kimahesabu pia ikawa ngumu, na ndio maana tunaweza tukaona Young Africans pamoja na ubora wake imeweza kumkwamisha hiyo, ila nao kwenye uzembe wa kujipa malengo kidogo, shinikizo linapungua hata kwa wachezaji. Ndio maana wamekuja kushtuka hata kwenye mechi mbili za mwisho. Baada ya kuanza vizuri pointi 4 kwenye mechi mbili, hesabu zilikuwa zimebalance vizuri kabisa. Ilitakiwa hesabu ziwe kali zaidi, shinikizo liwe kubwa, kama ambavyo ukilinganisha sana kwamba hawajafikia ubora wa Simba. Simba walikuwa wanashinda kwa shinikizo kwenye misimu yote. Ilikuwa ni kwamba huu a must win game. Ilikuwa kwenye hesabu zao kufa na kupona, walikuwa wanakwenda hivyo. Young Africans kuna muda walivyokuwa na uendea mchezo, unaona kama ni mchezo wa kawaida hivyo, hawa shinikizi kama ni must win game, wanakwenda na hesabu walizonazo, kiamini sare inaweza ikasaidia, kwa hiyo ikawa inawawia ugumu. Halafu sasa factor ya mwisho ambayo mimi naweza nikaisema, hii imewakumba wote wawili, Young Africans pamoja na Simba, michezo ya 4 ya kwenye ya group stage
Kwenye makundi.
Ya 3 na 4.
ndio huwa inaamua, yes, 3 na 4.
Yanga alipindua na Al Ahly.
Unayecheza naye na unayegeuza naye. Simba aliwahi kupata alama 6 za Vipers kama mnakumbuka.
Yeah.
Hizo ni yes, ambazo hata Azam ndo kwa brain amenufaika nazo, si ndio?
Msimu wa Robertinho
Nairobi.
Yes.
Kwa Nairobi United.
Huwa inamata sana mzunguko wa 3 na wa 4. Kwa bahati mbaya mzunguko wa 3 na wa 4 una Al Ahly unageuza na Al Ahly. Una experience unageuza na experience. Kimzani tu hao wote unawapa pointi 6. Ukipata pointi 1 hewala, kupata pointi 4 inawezekana watu wa Simba wakajajua hapo kwamba sisi tulikuwa tunapata 3 kwa Al Ahly tukiwa kwenye ubora wetu za kwa Mkapa alikuwa anaziachia.
Kwa Al Ahly.
Lakini kimazingira alikuwa anashinda of course goli 1-0 ndo mechi zote mbili. Nakumbuka ilikuwa ni goli 1-0.
Moja.
Kwa hiyo ni uzani ambao pia sio kwamba ulimuelemea mpinzani, inawezekana ulishinda sawa, Kwa uwezo, kwa kiasi au kwa hesabu za Al Ahly, na ulikuwa mchezo wa ngapi?
Kwa maelezo haya
Kwa hesabu za msimu huu Al Ahly alikuwa anazihitaji zote sita ili atengeneze mazingira ya kufuzu. Kwenye mechi za Simba ukirejea pia kulikuwa na nafasi fulani ambayo Al Ahly walikuwa wanakutana mechi ya tano I think, ambayo Al Ahly hesabu zake zimesha balance, anasubiri mchezo mmoja aamue kuongoza kundi.
Kwa hiyo Elbo, unataka kutuambia kwamba Yanga moja ya sababu ya kufeli msimu huu ni alikuwa kwenye kundi gumu.
Yes. Yes. Yes, hiyo ni factor muhimu sana. Alikuwa kwenye kundi gumu na sio kundi gumu, hesabu za mechi ya 3 na 4. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Champions League, ndipo ambapo huwa inaamua. Ukibahatika kumpata Al Ahly kwenye mechi ya 5, ukabahatika kumpata Simba aliwahi kucheza na ilikuwa ni Wydad huyu, alipiga 3 kwa Mkapa.
Na Wydad alikuwa Raja.
Ilikuwa Raja, si ndio? Ilikuwa mchezo wa pili.
Yeah.
Mchezo wa tatu ndo akapindua na Vipers. Kwa hiyo kuna kimahesabu, kiuwezo bado, yani huwezi kulinganisha Young Africans na Al Ahly. Kiuwezo bado, huwezi kulinganisha Simba na Experience.
Kwa hiyo Yanga
Kiuwezo bado, lakini kimahesabu huwa inatokea. Ndio maana nasema bahati mbaya sana kwa msimu huu kulikuwa na downfall ya performance, labda kutokana na AFCON, mimi naiona kama sababu ya timu zote, lakini kwa Young Africans uchache wa malengo na shinikizo walijipunguzia.
Kwenye msimu ambao Elbo unasema timu nyingi zimedrop, labda inawezekana ndio ilikuwa loophole kwa Young Africans ambaye labda tunasema bado ana kitu cha kufanya ya yeye kuweza kupenyea, kwa sababu bingwa mtetezi ndo kapita kwa alama zaidi ya 12 ambaye ana alama 16, lakini ukiangalia wengine anayefuata mwenye alama nyingi nafikiri ni 11,
Yes. Yes. Yeah. Ndio.
11.
ila hapa ni 9, 10 ndizo ambazo watu wameenda nazo hatua ya robo finali. Nsajigwa, mtaani Yanga anabezwa kwamba huyu ni wa hapa hapa, ni sahihi au tuseme kwamba Yanga yupo kwenye stage za kujifunza, kwa sababu kwenye hii miaka yake minne kwenye ushiriki wa klabu bingwa misimu mitatu ana robo finali moja, ana moja tu ya Champions League, na watu walitegemea yale ambayo aliyafanya mtangulizi na yeye muda ambao ikatawala angeyafanya hayo.
Yeah. Mara moja ya Champions League.
Wapo kwenye stage ya kujifunza, watu inabidi waelewe kuna stage au ni wameshindwa tu kucheza haya mashindano.
Na kujifunza hapana, washavuka stage ya kujifunza. Ila anaweza kusema wamedumaa.
Unasemaje wamevuka kwa vigezo vipi?
Anaweza kusema wamedumaa. Huu ni msimu wa tatu. Na Yanga ameshiriki mara tatu mfululizo hatua makundi ya Champions League. Na ni record kwa timu ya Tanzania kufanya hivyo.
Yeah.
Kama itoshi, pia kuishia mara mbili hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa pia ni record. Wao ndio timu ya kwanza Tanzania kufanya hivyo. Kwa nini wamedumaa? Kuna factor tatu. Ya kwanza ambayo imewafanya wao hii misimu mitatu iwe migumu kwa kuvuka, hata wale ambao walivuka. Ya kwanza ni matumizi mabovu ya uwanja wa nyumbani.
Mechi za nyumbani.
Yanga hajawahi kuwa na rekodi ya kukusanya alama 9 ambazo ndo maximum za uwanja wa nyumbani. Kitu ambacho wote ambao huwa wanachipukia huwa wanaanziaga hapo. Yaani msimu wa kwanza au wa pili mtu mahesabu yake inakuwa ni uwanja wa nyumbani, alama zote 9 zichukue. Ukichukua alama 9 nyumbani, una nafasi ya kusogea mbele kwa sababu utakuwa umechukua alama 3 kwa kila mtu.
Yeah.
Achana na ile kuchukua alama 6 kwa mtu mmoja kama kina Azam kwa Nairobi, hapana. Lakini wale wote unakuwa umechukua, kwa hiyo unakuwa na nafasi ya kusogea. Yanga hajaifanya. Misimu yote hiyo mitatu huwa anachukua alama 6 au 7. Cha pili, kuna issue ya benchi la ufundi. Msimu ambao Yanga alivuka kwenye benchi alikuwa na Gamondi.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye ana hofu na Gamondi sababu amekuja hapa tayari ana nusu finali ya Champions League, sio ana kombe la ligi Afrika Kusini na Morocco. Kwa hiyo tayari ni mzoefu, anajua namna ya kuziendea hizo mechi. Msimu uliofuatia na msimu huu kuna eneo ambao benchi la ufundi la Yanga limewaangusha. Msimu wa nyuma walikuwa na Sead Ramovic. Sidi anakuja Yanga ni timu yake ya pili kwenye historia ya kufundisha. Sidi anakuja Yanga mafanikio yake makubwa ni kumaliza nafasi ya 6 kwenye PSL, ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwa hiyo amekuja Yanga kujifunza. Na kulithibitisha hilo, kuna baadhi ya mechi namna ambavyo aliziendea, japokuwa alikutana na changamoto mbalimbali ikiwemo issue za fitness, kushuka viwango kwa baadhi ya wachezaji, lakini moja ya kitu ambacho kilionyesha kwamba yeye bado ni mchanga, mechi yake ya kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Ukimfuatilia Ibenge na kuwa kocha wa Al Hilal wakati ule, ana namna yake ya kucheza.
Yes.
Unavoenda kumkabili lazima pia uje wewe namna gani ambavyo utapunguza watawi Ibenge. Silaha kubwa Ibenge, akiona anacheza na timu ambao wako nayo sawa ubora au labda amemzidi kidogo, lazima atabaki basi.
Huwa anapaki basi always.
Hapo atakushambulia kwa counter. Lakini ile mechi bwana Sidi aliifungua. Magoli yote mawili ya Al Hilal ni counter.
Kala chuma mbili.
Adama Coulibaly, Abdulrazak Atan pamoja na Gianni Mugisha. Msimu uliofuatia ambao ni msimu huu, kosa limejirudia tena. Yanga anaenda hatua makundi, ana Pedro Gonçalves. Gonçalves Yanga ndo klabu yake ya kwanza, hajafundisha klabu.
Maana senior team anatokea timu ya taifa.
Anatokea timu ya taifa Angola.
Maanake huyu anakuja kwa mara ya kwanza kutest maisha namna gani ambavyo anafundisha club. Na bahati mbaya zaidi ni Yanga, sio timu ya kupepea. Na hii kwa Pedro kiwanjani, moja ya mechi ambayo kulikuwa na mjadala, kuna mtu Wing B aliniuliza hivi kocha shefundisha timu ya club, ilikuwa ni mechi ya Ahly. Kipindi cha pili alifungua mechi.
Yes.
Tulishuhudia kuna sehemu ambayo pia viongozi wa klabu ya Yanga wanaingia. Moja eneo ambayo viongozi wa Yanga walikosea na ni makosa ambayo wamejirudia mara mbili. Ni namna ambavyo walifanya maandalizi ya msimu. Msimu juzi Yanga haikutakiwa kwenda Afrika Kusini kwa sababu walikuwa na msimu mrefu sana ambao ilikuwa ni Yanga ambayo kwenye eneo la nishati kwa maana utimamu wa kimwili ilikuwa imekamilika kweli kweli.
Yeah.
Baada ya rani ya msimu kuisha, tulitegemea watu wapate proper pre-season kwa ajili ya kujiandaa na msimu mrefu. Lakini kilichotokea kabla maandalizi ya msimu hayajakamilika, Yanga wakaenda South. Walivyoenda South walikutana na games kubwa kubwa, TS Galaxy, Kaizer Chiefs, Augsburg. Wakajikuta hawajafanya maandalizi mazuri ya msimu. Katikati ya msimu tukaona Yanga ambayo ina shida ya fitness, Yanga ambayo baadhi ya wachezaji wanaumia, ndio ile paka Gamondi anaondoka.
Yeah.
Msimu huu pia eneo ambalo viongozi walifeli kwenye selection ya mwalimu. Mwalimu amemtoa Hamdi Miloud. Mwalimu aliyokuja Romain Folz.
Romain Folz.
Yale yale wakina Sead Ramovic. Na kibaya zaidi hata kwenye falsafa pia walikuwa waendani. Na ndio maana kilio kikubwa cha Romain Folz mpaka anakuja kuondoka Yanga haikuwa matokeo, ilikuwa style ya kiuchezaji. Kwa hiyo wakajikuta wamerudia makosa ambayo yalitokea msimu uliopita.
Falsafa.
Kwa hiyo hizo ndio factor tatu kubwa ambazo mimi naamini zimechangia misimu mitatu ya Yanga kuwa migumu kuvuka makundi.